Mimi kilichonistua zaidi, mimi ndo rafiki yangu wa karibu sana, ameshanipa madili mengi ya kupatia hela yule jamaa. Umeona? Alafu mimi kipindi natoka, umeona nimemwacha wapi? Nimemwacha kijiweni asubuhi ile. Umeona? Sijui mwenzangu alienda wapi. Nakutana na Rahma ndo ananiambia hiyo taarifa. Kwa pale ni zile mbio nilikuwa nawahi kijiweni nikamwangalia kama taarifa za ukweli, kijiweni sijamkuta. Nimeenda hiyo eneo la tukio linalosema ndo nakuta pale polisi ndo anaondoka. Kwa mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa, yani sielewi kama ni kweli au masiara.
Sasa mdogo wangu wewe unafeli. Tukio kubwa kama hilo, kwa nini usisimame utuambie hata kujuujuu? Kwa sababu mara kwanza yule sister hivi rafiki yako mwenyewe Nondo, si ndio? Sasa hapa anayofuata nani mshikaji wangu? Kwa akili yangu inavyonipa, yaani hapa unayofuata wewe. Yaani wewe ushakuwa marehemu, Sky na marehemu.
Rahma, mimi mwenyewe kuna jambo linanitatiza. Nimekaa, nimewaza, nimefikiria, yaani mpaka nikamaliza, lakini sijapata majibu ya aina yoyote yale. Nilikutana na Mabula akaniambia unatakiwa kuwa makini na watu wako wa karibu, maana ndo maadui zako.
Umeanza tena.
Sijazua wala sijafanya chochote kibaya.
Kwa hiyo mimi adui yako.
Sina maana kwamba wewe ni adui yangu, ila nanukuu kauli ya Mabula, natakiwa kuwa makini na watu wangu wa karibu.
Wewe vipi wewe? Unakimbia kimbia nini?
Vipi babu, mbona unakuja kama shetani vile, unakuja unanishtua kama hivyo vipi babu?
Wewe unakaa tu maskani hapa. Watu wanaisha huko. Watu wanaisha, watu wanakufa. Juzi kafa sister. Jana Nondo.
Kwani wewe ni nani yangu? Si mtu wangu wa karibu pia?
Kwa hiyo kama mimi ni mtu wako karibu, unataka kuniambia kama mimi adui yako?
Rahma, mimi nilidhani utanishauri. Kama umeambiwa hivyo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Sasa vile kupewa mawazo yako kama sema mimi adui yako. Nitakupaje mawazo? Mimi adui yako.
Jamani. Haya, sawa. Haya.
We, Nondo naye amekufa?
Nondo amekufa. Wewe si unakumbuka kidogo alipita hapa?
Ndio.
Ndio wewe winja winja.
Ndio.
Jamaa ndo ana full story. Kwamba Nondo kafa.
Sasa kama ni hivi si tutakuisha kweli?
Ndio cha kujiuliza sasa hicho. Baada ya Nondo ni nani? Labda nimemchana yule dogo. Nimwambia mambo unafuata wewe.
Antuya.
Karibu. Karibu.
Mimi mpaka nije kufungua mwenyewe tena.
Pole shoga yangu, nilikuwa mbali. Mambo karibu. Karibu. Mlango ushazoea mwenye nyumba ndo anafungaga.
Tabia yako mbaya.
Ah, karibu.
Hujanimisi?
Nakumisi shoga yangu, sema ndio hivyo. Ah, mambo mengi sasa hivi. Karibu shoga yangu.
Asante. Za hapa.
Safi za kwako.
Salama. Samani. Shemeji nimemkuta.
Tali. Juzi tu sister yake yule blaza. Leo tena Nondo. Ah. Wanangu tuwe makini.
Hiko ndo cha msingi hadi sasa hivi.
Hili swala hadi sasa hivi sio dogo, tuwe makini.
Sema ipo siku sisi tutakaza kwa sababu ndo kwetu tutafanyaje?
Sasa inakuwaje? Na mimi nimemfuata yeye ili anipe maana ya maneno yake. Kiukweli. Mambo.
Poa, niambie.
Poa. Sijazoea kukuona hivyo.
Kawaida tu, sijisikii vizuri. Vipi? Niambie.
Safi. Anyway, leo kwa mara ya kwanza nimezungumza na mumeo baada ya kutoka kushuhudia tukio la mauaji la yule kijana kwenye ile jumba. Ila maneno yake yamenichanganya sana.
Anasemaje?
Alichoniambia natakiwa kuwa makini na watu wangu wa karibu, maana ndo maadui zangu. Kwa hivyo basi, hata wewe pia ni rafiki yangu wa karibu. Alikuwa anamaanisha nini?
Wewe hujamjua vizuri mume wangu. Yaani tokea amefiwa na mdogo wake ana wengi, yule bado hajakaa sawa. Mimi naenda shoga yangu tena baadaye. Kwanza.
Yananiumiza sana.
Hivi Sofia, una kazi za kufanya? Tokea siku ile nimekwambia mume wangu mimi kachanganikiwa. Yaani tokea kimetokea kifo cha ndugu yake, anaongea chochote tu anachojisikia. Haya, wewe unataka kuambia nini sasa?
Kwa kuwa katoka, nitakuwa nakuja mara kwa mara ili anipe maana ya yale maneno.
Ni wewe. Hivi unapata ujasiri gani wa kusema utakuwa unakuja kila mara kwa ajili ya mume wangu? Na wivu. Naona umenisahau.
Ashura, hata wewe kwangu mimi kweli unaweza kufikiria hivyo?
Kwani wewe ni nani? Ni ndugu yake?
Ah, kwaheri.
Yaani kuna watu hawatumii akili vizuri. Yaani unakuja mtu unamwambia nimemfuata mume wako tu afu unaondoka. Naona leo mnapishana na rafiki yangu Sofia. Yaani muda ule unatoka tu anaingia na kutafuta.